On all of our social media platforms. You can tweet me at Auma Evans. Remember to use the hashtag PrimetimeWeekend. Now we begin our bulletin tonight rather with some political stories where local leaders have raised concerns over President William Ruto's plan to work with the private sector on concession process of Mombasa Port. Speaking during Ruto's tour in Lamu, the leaders now want the government to involve them in the decision-making process to lift the lid on how the move will benefit the locals. The president commissions various projects on his fourth day of the 5-day coastal tour. Joseph Oyomo opens our bulletin tonight with that report.
President William Ruto has continued his coastal tour in Lamu County, where he commissioned and inspected a handful of projects. In Kizingitini, Lamu County, the president launched the construction of 50-kilometer Kizingitini and access roads, the first tarmac road in Lamu East, which will unlock the island's potential and boost security. Local leaders used the president's visit to raise concerns on the planned concession of Mombasa Port, calling for inclusion in the decision-making process to establish how the locals would benefit as the first holders.
Ndio tuhakikishe ya kwamba hii 26 kilometers tunaishughulikia, na baadaye ile imebaki ya mwisho pia tukuje tuipangie vizuri, kwa sababu this time round hapa kwenu Bura tunataka hizi ekari 25,000 kabla ya 2027 tuwe tunalima mpunga na tunazalisha chakula.
Lamu is one of the areas prone to terror attack. On the sidelines, Cabinet Secretary for Defense Aden Duale expressed satisfaction with the state of security in the area.
Sisi hapa Lamu, we are not against concession. Sisi tunachotaka ni thibitisho ya kwamba kutakuwa na positive impact ambayo kwamba biashara zetu za ndani, ajira na ufikiaji wa huduma zitapatikana huku kwetu, Your Excellency. We paved the way and we are the host community. We need to be involved in any decision.
Hivyo sisi hatupingi, tunaunga mkono, ila tu utusaidie watakapokuja wekezaji waajiri vijana wetu.
Ruto's latest development tour to Coast comes barely 3 months after a similar trip in July this year. Local leaders also leveraged the tour to call for unity of the region.
Hapa Lamu tuna changamoto la mambo ya ugaidi na utovu wa usalama. Adui wetu ni ugaidi na umaskini. Ugaidi, Duale na huyu pia Somolo na Kindiki watapambana na magaidi.
Incidents ya terror imeenda chini, na mimi ningefurahi sana tushikane mkono, tufanye kazi pamoja ili tulinde nchi yetu.
Lamu, President Ruto also oversaw the opening of Lamu East Technical and Vocational College and an inspection tour of the Bura Irrigation and Settlement Scheme.
Tusiwatenganishe wananchi wetu kwa misingi ya dini, ya kabila ama ya watu watokako. Sisi wote tukiwa Lamu, sisi ni Wakenya.
Viongozi wa Lamu, hawa watu wenu hawa wanawaamini sana. Munapozungumza muzungumze lugha za kuwaleta pamoja, sio kule vichochoroni munasema maneno ya kuwatenganisha hawa wakazi wa Lamu hawa.
President Ruto will wrap up his 5-day coastal tour on Sunday in an interdenominational Thanksgiving prayer in Mombasa before inspecting other projects in the area. Joseph Oyomo, KUTV.